Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini ya Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya. Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana, katoka Marekani bana, HBABA bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo. Harmonize HBABA tour Marekani sababu ya attitude. Fresh, jamaa ka pay kila kitu kamaliza. HBABA passport chap chap, kila kitu fresh. Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri akarudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake. HBABA yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Show miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, brother hii. Huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umenipromise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji. Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime HBABA hapa, hapa tumzime HBABA. Yaani hapa HBABA tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime HBABA. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye HBABA we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, nikasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, wanajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina HBABA. No, usiongee kaka zako akina HBABA. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully, kiukweli mimi sikujisikia vizuri airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina HBABA. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue HBABA ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba baba kelele. Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie HBABA. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae? Unamkubali HBABA basi, si ungempa maisha mazuri? Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Hii, afu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anayekupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa. Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya ubalozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda toka tulio hotelini.
Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yupo Konde Gang ama yupo Konde Gang
Hawezi kuwa kule, anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi?
Wewe kila sehemu upo.
anampoteza.
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi. Hakuna shabiki wa hivyo.
Kwa kwanza maneno kuondoka.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu. Yaani msikimbilie kwa watu wengine ndo mkaona hapana. Yaani kule kwanza mimi ndo na mwezi jamani. Hebu pigeni mahesabu na mwezi tu. Kule ni sehemu nyingine haina heshima. Mimi sio msanii wa Insta story. Kwa heshima nilionayo sio msanii wa Insta story. Nipe heshima yangu.
Okay, sawa.
Kuna watu anaposti birthday tu. Ndugu zake wa Mtwara moja, fresh wanakaa pale. H baba weka kule hamna issue. Sasa kuna nini ndugu yangu? Huna mapenzi na mimi? Ehe. Mimi sitaki kurudi kwa mahusiano. Mimi mahusiano yangu ya mimi na yeye ni kusalimiana, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka mbali. Yaani hatuna beef hilo kwamba eti usinisalimie tusiongee na nini. Sina kosa hilo mimi. Ndio maana nimeomba yeye aseme basi nipeleke nini. Sio issue ya mahusiano, hapana. Mimi niko single. Niko single. Mama watoto sasa hivi nashukuru alhamdulillah ana mtu wake na waombea dua, ila mimi niko single, tunalea watoto wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na nampenda, namfurahia kwa sababu ni kati ya wanawake ambao waliamua. Unajua mwanamke anaamua, yani kupenda, yani kuzaa na wewe ni kuamua. Anaweza kaamua mkaishi na sizae na wewe, haja kupenda. Kama ana matatizo lakini kwa uwezo wa Allah Flora amejaliwa tukapata watoto. Sasa nisimheshimu vipi? Leo mimi nikimsema vibaya Flora, nimejisema mimi vibaya kwa sababu tuna watoto. Na watoto wangu mimi sitaki wajue chochote. Yaani hata kama yeye ana maisha yake sitaki wajue chochote. Yaani nataka wajue sisi tuko pamoja kwa sababu bado wale ni watoto. Tuwajenge, tuwawekee misingi bora, wasijue kuna kasoro yoyote mpaka watakapokuwa. Lakini sasa hivi sitaki wajue chochote, ndio anasema mimi nampenda Flora, anamheshimu kwa sababu ananitunzia watoto wangu vizuri, wana afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Amenivumilia kwa sababu miaka yote mimi nimepambana mwenyewe. Kwa sababu mimi mwanangu yule mwingine Tanzanite ana miaka 8. Sasa miaka yote napambana mwenyewe. Juzi ndio mistake kwa sababu ya kupewa ahadi fake. Bas ndio kilichotokea, lakini mimi napambana mwenyewe, mimi na wanangu wote napambana nao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni mitihani ambayo lazima upitie kama mwanadamu. Mwanadamu mwenzio anapoamua kukufelisha, ajue anafelisha watu wengi kule nyuma. Kwa hiyo hilo ni funzo pia, na kwa wengine wajifunze hicho kitu. Sio kizuri ukiona mtu unampa ahadi, tekeleza. Usifanye kushoto kulia, unamharibia kila kitu chake. Mimi namwombea mdogo wangu afanye mziki wake. Kiukweli kabisa namwombea mdogo wangu afanye mziki wake, apambane na mziki wake, aishi kwenye mazingira ya mziki wake kama alivyoanza. Haya mambo ya mahusiano haya, mimi sidhani kama kwake yatamjenga. Kama yeye anahisi yatamjenga, tumwombee dua. Lakini mimi nahisi angefanya, kwa sababu Watanzania hawajampendea mahusiano yake. Tanzania wamempendea burudani zake na kazi zake za mziki. Kwa hiyo afanye mziki tu ndugu yangu. Afanye tu mziki. Yaani ndio kitu kikubwa. Mimi namuombea afanye mziki mzuri, afanye yani kila kitu, yani afanye mziki tu mzuri, lakini mambo ya mahusiano ni yeye ndo kaamua, haingiliwi na mtu yoyote, ni maamuzi yake. Tumuombee.
Lakini kwa hiyo kwa mtazamo wako mahusiano ya Harmonize na Kajala wewe unayaonaje?
Yeye ndo muhusika, kwa sababu utamu anapata yeye na raha anapata yeye.